Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Tumaini Godfrey Mwaigaga, ni mwana praise kutoka Matadi, lakini pia ni mwanakwaya wa kwaya Injili. Siku ya leo tunamshukuru Mungu, ibada imeenda vizuri. Tunamshukuru Mungu pia tumeona mambo mengi ambayo Mungu ametutendea. Tumemsifu, tumemwabudu Mungu kwa kiwango kikubwa, nasi tumeona utukufu wa Mungu. Zaidi ya yote, watu wameomba, watu wamemsifu Mungu. Tumekuwa na muda mwingi wa kuomba, lakini tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakibarikiwa pia, tumeona watu wakimtolea Mungu matoleo kwa amani ya mioyo yao. Kwa hiyo siku ya leo imekuwa ya nguvu kwetu, siku ya leo imekuwa nzuri kwetu, siku ya leo tumemuona Mungu. Ni washauri ndugu zangu, tusiache kutafuta uso wa Mungu, tusiache kuja ibadani, tusiache kumwomba Mungu. Tumefundishwa leo siku ya leo kwamba tuombe, tuombe, tujifunze neno la Mungu, tusiache kuja ibadani. Wapendwa, tusiache kuja ibadani, tutamuona Mungu. Leo ambaye amekosa kwa kweli amemisi maombi. Tumeombea watoto wazaliwa wa kwanza, tumeombea mavuno, tumeombea kurudi kwetu shambani. Kwa hiyo tumemuona Mungu kiujumla.
Ndio maana Paulo anazungumza na Wakolosai, anawaambia ndugu zangu, kwanza ukianza mstari wa kwanza na kuendelea, ule mlango wa kwanza moja na kuendelea, mlango mzima unazungumzia kwa habari za matendo makubwa ya Mungu ambao Mungu amewatendea Wakolosai, na wao wamejaa katika imani wakimtumaini Mungu katika maisha yao. Kwa hiyo anawakumbusha pamoja na hayo yote, sio nguvu zenu sasa, sio akili zenu sasa, yeye ndio aliyewastahilisha. Kustahilishwa ni kutendewa jambo ambalo wewe usingeweza kulitenda. Unatendewa jambo ambalo usingepaswa wewe utendewe, yani huruhusiwi utendewe, lakini unatendewa kwa sababu ya neema ya Mungu iliyo ndani yako.
Mimi kwa majina naitwa Abel Godfrey Masaki, ni msharika wa EngareNairobi, mtaa wa Matadi. Siku ya leo imekuwa ni siku ya pekee katika mtaa wetu wa Matadi na usharika EngareNairobi. Ni ibada ambayo imekuwa njema kwetu sisi Wakristo, na ni ibada imekuwa ina manufaa mbele zetu. Ibada hii imekuwa na utukufu sana katika mioyo yetu, na ibada kama hii huwa ni mara chache kutokea katika ushirika wetu na kwenye mtaa wetu huwa zinatokea mara chache, ila kwa mapokeo sisi Wakristo wa Matadi tumeipokea vizuri, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa kigeni kwetu. Tumetamani ibada kama hizi ziwe zinajitokeza mara kwa mara katika mtaa wetu.
Sema, ee Bwana Yesu, naomba unioshe kwa damu yako, samehe maovu yangu, samehe dhambi zangu, niondolee laana iliyoyakalia maisha yangu kwa sababu ya dhambi zangu mimi binafsi, kwa sababu ya makosa yangu ya tangu utotoni, makosa ya ujana wangu, makosa yangu ambayo yanazuia maendeleo yangu, ambayo yanazuia baraka zako. Yesu nisamehe, nimekutenda dhambi, nimepungukiwa na utukufu wako, giza limetanda kwenye maisha yangu kwa sababu ya dhambi zangu. Ninaomba rehema ya Bwana, ninaomba rehema ya Yesu, ni rehema e Baba, usinipatilize, usinipatilize, usiniangamize kwa magonjwa, usiangamize biashara zangu, usiangamize uchumi wangu, usiangamize familia yangu kwa sababu ya uovu wangu. Ninaomba rehema ya Bwana, ninaomba msamaha ya Bwana, ninaomba kutakaswa ya Bwana. Nioshe kwa damu yako, nitakase kwa damu yako, na watoto wangu na mwenzi wangu na familia yangu na kazi zangu. Takasa e Bwana, nitakase Yesu.
Kwa hiyo siku ya leo imekuwa siku tofauti sana sana sana. Mungu ambariki baba mchungaji wetu, na tunaendelea kumwombea Mungu kwa sababu ni kuhani ambaye Mungu huwa anamtumia, na vile ambavyo anamtumia ni maombi yangu kwa Mungu. Washarika tumuombee mchungaji wetu tule naye, washarika tusiache kumwambia Mungu juu yake, ili Mungu aendelee kumpa maono, na hayo maono yatatusaidia.
Hayo maono alionayo yatatuvusha, hayo maono alionayo yatatujenga. Tumeona leo jinsi ambavyo ametuelekeza tumsifu Mungu na kumuomba na kumwabudu, jinsi tulivyovuka. Kwa hiyo ni maombi yangu kwa Mungu kwamba Wakristo wenzangu tumuombee mchungaji, tumuombee baba mchungaji tuliye naye. Mungu aendelee kumvuvia maono, Mungu aendelee kumshushia vitu mbalimbali ambavyo vitatusaidia sisi katika familia zetu, katika mashamba yetu, katika biashara zetu. Amen.